Moja ya habari kubwa kwa siku ya leo ni pamoja na ya mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari ambaye amedai usiku wa kuamkia leo alivamiwa na watu wasiojulikana wakiwa na bunduki na kufyatua risasi nje ya nyumba yake. Nassari amedai muda mchache baada ya tukio hilo, yeye pamoja na mke wake walifanikiwa kufika kituo cha polisi na kutoa ripoti ya tukio hilo. Katika moja ya tweet ambazo ameandika Joshua Nassari asubuhi ya leo ni pamoja na ile inayosema, nimevamiwa nyumbani kwangu maeneo ya USA River usiku huu na watu wenye silaha na kufyatua risasi ambazo zimeua mbwa waliokuwepo nje ya nyumba. Nimefanikiwa kukimbia na mke wangu na kuripoti kituo cha polisi. Nimekuwa nikitishiwa kuuawa kila siku, sina amani ndani ya nchi yangu. Hizo ni baadhi ya tweet ambazo alitwiti Joshua Nassari. Pia tweet nyingine ni ile ambayo ilimwonyesha mbwa wake ambaye amepigwa risasi pamoja na maganda mawili ya risasi, na akiandika hizi ndizo baadhi ya risasi ambazo zilitumika kuua mbwa. Lakini pia si peke yake Nassari aliyetweet kitu kama hicho, pamoja na naye ni John Heche ambaye pia aliandika hii ni njia ovyo ya kujaribu kumtia hofu kila mtu. Ni wazi sasa kwamba usalama wetu uko shakani sana. Lazima hali ikemewe na kila Mtanzania mpenda haki. Pole Nassari, lazima tutavuka. Lakini baadaye Nassari pia alitweet kwamba zipo asubuhi zingine hujisikii hata kuamka, mawazo ni mengi, huoni kama lipo tumaini. Jikongoje mtoto wa Mungu, yawezekana muujiza wako upo katika hatua chache dhaifu utakazozipigia hii leo. Hivyo ndivyo alivyoandika Nassari katika akaunti yake ya Twitter hii leo, akidai kwamba watu hao baada ya kufyatua basi risasi walifanikiwa kumuua mbwa wake ambaye alikuwa ni nje.